DCP Senator Cleophas Malala.
Githurai oye! Githurai oye! Mwaka wa 2024 na 2025 William Ruto alituma askari wakaua vijana wetu hapa Githurai, akawapiga risasi. Sasa William Ruto anadhani sisi ni mafala, ameamua ati kwa sababu next year ni siku ni mwaka wa kura, ati anataka sasa kuita hizo familia azilipe milioni 3 3 kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ni sawa, William Ruto, kama wewe unaona bei ya mtu na mtoto wa mtu ni milioni 3, ile siku utaita mafamilia kule State House, sisi Wakenya wote tutachukua M-Pesa namba yako tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Huyu jamaa ametupangia fujo kila mahali tunaenda, anatutumia askari ati sasa kama askari wanatufuata nyuma, ati wanatafuta maisha ya huyu Riggy G. Ndiposa munaona Riggy G anatembea kila siku na helmet, anatembea kila siku na bulletproof. Wewe William Ruto, tunataka kukuambia kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse Riggy G, utaona hii Kenya itafanya nini. Mwaka wa 2022 William Ruto alisimama akaita wamama wa Kenya akawaambia kwamba akipata uongozi atapunguza bei ya gas kutoka 2200 mpaka shilingi 300. Sasa jana jamaa anasema ati amepunguza bei ya mafuta taa. Sasa William Ruto, tunakuuliza wewe, unataka wamama wetu waache kupikia gas warudi kupikia stove? William Ruto ni bure, sio bure? Mwaka wa 2025 William Ruto ulisimama kwa bunge ukasema kwamba unaenda kuunganisha stima katika kila nyumba, ukaenda ukajifanya unaweka stima kwa nyumba ya matope. Sasa jana William Ruto amepunguza bei ya mafuta taa, ati anaambia Wakenya waanze kuona na koroboi. Huyo ni fala, sio fala? Ni bure, sio bure?